Habari wapendwa wangu, naitwa Anna Claire Shija, nawakaribisha sana kwenye chaneli hii. Kama wewe ni mara yako ya kwanza ndio unaiona, ninakukaribisha sana na ninaamini utatazama hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho na utaweza kuelewa. Na wale ambao mnarejea, nawashukuru sana kwa support yenu, kwa kuendelea kurejea kwenye hii channel mkiamini kwamba kile ninacho share kinakwenda kuwa na manufaa katika maisha yenu. Sasa kwenye video ya leo nataka kushare mambo muhimu ambayo tunatakiwa kuyafanya sisi wote kwa pamoja, kila mmoja kwa nafasi yake kuyafanya ili mwaka 2025 uweze kuwa mzuri, na mambo haya yanatakiwa kufanywa kabla mwaka 2024 haujaisha. Kwa maana hizi siku chache zilizobaki, mambo haya yanatakiwa yafanyike, na yote hiyo ni kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wenyewe. Kitu cha kwanza mpendwa wangu unachotakiwa kukifanya na mimi ninachotakiwa kukifanya ni kujisamehe makosa ambayo nimewahi kuyafanya, ambayo naona yameniathiri katika maisha yangu kwa namna moja au nyingine. Lakini sio tu kujisamehe mimi mwenyewe, lakini kuwasamehe na wengine ambao nimeona wameumiza hisia zangu kwa namna moja au nyingine, aidha kwa kukusudia ama kwa kutokukusudia. Swala la kusamehe wakati mwingine unapokuwa umeumizwa sana linaweza kuwa ni zoezi gumu, lakini tunafanya hivyo kwa ajili yetu sisi wenyewe. Yaani tunaambiwa kwamba kusamehe ni kwa faida yako wewe mwenyewe, wala sio kwa faida ya yule unayemsamehe. Na kwa bahati mbaya sana sio watu wote ambao huwa wanatambua kwamba wamefanya makosa au wamemuumiza mtu fulani. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza asitambue, wakati mwingine anaweza akatambua lakini asiombe msamaha. Kwa hiyo wewe kwa kutokuombwa msamaha unajikuta kwamba kusamehe kwako kunakuwa ni vigumu sana. Mimi ni kushauri siku ya leo, mojawapo ya vitu ni kuorodhesha yale mambo yote ambayo wewe umejikwaza wewe mwenyewe. Hilo la kwanza. Lakini la pili, orodhesha mambo yote ambayo watu wengine wamekukwaza. Na baada ya hapo ichane hiyo karatasi. Baada ya kuorodhesha kwenye karatasi, ichane hiyo karatasi ama ichome moto na unuie kwamba ninakusudia kujisamehe mwenyewe, ninakusudia kuwasamehe na hawa walionikosea katika makosa 1, 2, 3, 4, 5, au ninamsamehe mtu fulani kwa kitu fulani ambacho amenifanyia. Kusamehe haimaanishi kwamba huyo mtu ndio msogeze awe rafiki yako, haimaanishi uwe karibu na huyo mtu, haimaanishi kwamba utarudisha labda kama ni mahusiano ya urafiki, ya mapenzi au ya kuwa na ukaribu wa namna yoyote na huyo mtu ambao labda ulikuwa nao kabla. Haimaanishi hivyo. Kusamehe inamaanisha kwamba wewe endelea na shughuli zako, sina kitu chochote yani ninacho hold grudge dhidi yako, na tupeane tu nafasi ili kila mtu aweze kuishi maisha yake. Ukifanya zoezi hilo utakuwa umefanya jambo la muhimu sana katika hatua ya kwanza ya kuweza kuufikia mwaka 2025 kwa mafanikio. Lakini kitu cha pili ambacho ningefurahi kama utaweza kukifanya, na hii itacombine mambo mawili. Kwanza uangalie, uandike vitu ambavyo unaona unatamani vitendeke mwaka 2025, lakini uandike katika namna ya imani ya kuamini kwamba tayari vimeshatendeka. Yaani wewe assume kama vile tayari umeshafika mwaka 2023 na sasa, mwaka 2026 namaanisha, sio 23. Pretend as if umeshafika mwaka 2026, halafu unaanza kuangalia yale yote ambayo umeweza kuachieve katika mwaka 2025 na kufurahi sana. Kwa hiyo andaa orodha yako hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Anza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu, ninakushukuru kwa kuliwezesha hili lifanyike. Mungu, nakushukuru kwa kunipatia kitu hiki. Mungu, ninakushukuru kwa orodhesha vitu vyote as if tayari umeshavipata lakini bado hujavipata. Tunafanya hivyo kwa sababu gani? Ili kwa sababu sisi ambao tunaamini katika Mwenyezi Mungu tunaamini kwamba kila kitu kinapaswa kwenda kwa imani. Kila kitu kinapaswa kwenda kwa imani na Mungu anaangalia imani ya mtu. Kwa hiyo Unaposema kwamba nimepata kitu fulani, Mungu ninakushukuru, inamaanisha kwamba umeshaweka imani yako kwamba Mungu atakufanyia hicho kitu unachokitaka au atakupa hicho kitu unachokitaka. Lakini kufanya zoezi hili kutasaidia pia wewe kuona namna 2025 itakwenda kuwa. Itakusaidia kwa namna moja, kama vile ni kuandika malengo pia. Uandiki kwa njia ya malengo kwamba nitafanya hiki, nitafanya hiki, lakini unajua kwamba kwa sababu umeandika mambo haya kwa imani kwamba yatakuwa yamesha, yani kama vile yameshatokea, ina maana wewe yale ambayo unapaswa kuyafanyia kazi utatakiwa uyafanyie kazi. Kwa hiyo ni namna fulani pia ya kujua vision yako kwa mwaka 2025, ya kujua malengo yako kwa mwaka 2025, ya kujua nini unataka kufanya, nini unataka kuachieve, nini unataka ukione kinatokea ndani ya mwaka 2025. Na kwa imani tunaamini kwamba mwaka 2025 utakapokuwa unaelekea ukingoni, tutakuja kuangalia tena haya yote tuliyoyaandika na namna ambavyo tumeyafanyia kazi na namna ambavyo Mungu ametusaidia, yapi tumeweza kuyatimiza. Itakuwa ni zoezi zuri sana. So nakushauri ufanye hivyo. Sasa kwa sababu tayari utakuwa umejiandikia haya mambo ambayo unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tayari ameshakutendea kwa mwaka 2025, kuna vitu ambavyo utapaswa kuvifanyia kazi. Kwa sababu sio kwamba mtu unaandika tu alafu una relax unapumzika, hapana. Umeandika kwa imani ukiamini kwamba Mungu atakusaidia kuyatekeleza hayo maswala. Kwa hiyo utakachokifanya sasa hivi ni kuandika namna ambayo, yani kujipangia time frame kwamba namna ambavyo hayo mambo utayafanyia kazi. Kwa hiyo utaanza jambo la kwanza, utaandika kwamba nitalifanyia kazi labda kipindi cha mwezi Januari mpaka Februari au Januari au mpaka Disemba. Inategemeana hilo lengo utakalokuwa umeliweka litakuwa linahitaji muda kiasi gani. Lakini katika kujiwekea muda ni vizuri usijistretch sana kwamba kitu ambacho kinaweza kufanyika ndani ya mwezi mmoja wewe ukajiwekea miezi 6. Utakuwa unajinyima muda wa kufanya mambo mengine ambayo pia ni ya maana. Kwa hiyo fanya zoezi la kuweka muda katika yale mambo ambayo umejiwekea kwamba utayafanya kwa mwaka 2025. Jambo lingine ni kuhakikisha kwamba unaondoa watu ambao wanaleta kashikashi kwenye maisha yako, iwe ni kwa njia ya mahusiano, boyfriend kila siku ni headache, kila siku ni kupigana, kila siku ni kugombana, kila siku ni hivi, yani ni mambo ambayo yanaleta negative energy katika maisha yako. Kwa hiyo jitahidi hayo mambo uyaondoe. Kama ni mtu ndio analeta kashikashi kwenye maisha yako, basi jitahidi tu umuage kwa upendo, umwambie aisee, hapa tulipofikia inatosha. Kama ni urafiki naomba uishie hapa, kama ni mahusiano naomba yaishie hapa, ama whatever that is ambacho kinakuletea ghasia katika maisha yako, naomba ukiage na kuachana nacho, kwa sababu hatutaki kuingia mwaka 2025 tukiwa tuna garbage, tukiwa tuna mambo ambayo yanaendelea kutusononesha, yanatusikitisha. Tunahitaji kuingia mwaka 2025 tukiwa na amani, tukiwa na furaha, tukiwa na utulivu, tukiwa na focus ya kuweza kufanikisha yale ambayo tumepanga kuyafanikisha. Kwa maana hiyo, hatuhitaji tena upande wa pili au aspect yoyote ya maisha yetu iwe na watu ambao wanatuletea vurugu na ghasia katika maisha yetu. Lakini hii haimaanishi, haiishii kwenye watu peke yake. Inawezekana kuna vitu pia vinakufanya wewe kwenye maisha yako uweze kukosa amani, uweze kukosa furaha, uweze kukosa balance nzuri ya maisha. Kwa mfano, labda unakunywa kupita kiasi, hiyo inakupelekea kukosa balance ya maisha, au inakupelekea kushindwa kufanya kazi vizuri kwa ufanisi, au inakuathiri kwa namna moja au nyingine. Basi unaweza ukaamua either uache kabisa kunywa pombe au upunguze kwa kiasi kikubwa ili uweze kubaki katika mwelekeo mzuri wa kuwa na mambo yako kuwa yanaenda vizuri. Kwa hiyo make sure 2025 hauingii na garbage ya aina yoyote, iwe ni mtu au ni vitu vinavyokusababishia matatizo katika maisha yako. Naomba uachane navyo mwaka huu 2024.
Ninakushauri vile vile mpendwa wangu, uhakikishe kwamba unaachana na tabia zote ambazo zinakuletea matatizo katika maisha yako ama zinakunyima raha katika maisha yako kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano, tabia ya wivu. Tabia ya wivu sio tabia nzuri. Yaani wewe ukiona watu wengine wanafanikiwa, unakwazika, unapata shida, unateseka, lakini unachotakiwa kujua ni kwamba anapopata mtu mwingine leo, wewe pia utabarikiwa kwa wakati wako. Mungu hawezi akasema kwa mfano watu wote waweze kuolewa ndani ya siku moja. Haiwezekani. Kila kitu kina majira yake na wakati wake. Sasa unaweza ukamuona rafiki yako ameolewa, wewe bado haujaolewa, ukajenga chuki, ukajenga wivu. Yaani ukajenga chuki kwa sababu ya wivu wa kuona kwa nini mwenzangu ameolewa kabla ya wakati. Amini ameolewa katika kipindi hiki na mimi nilitamani niolewe wakati huo au niolewe kabla yake. Huo ni wivu unaopelekea chuki. Umeona mwenzio amepandishwa cheo kazini, badala ya kumfurahia na kumpongeza, wewe unajenga chuki, unajenga wivu, unaanza kumfanyia fitna fitna ndani ya ofisi ili aharibikiwe, ili aonekane kwamba kile cheo alichopewa hakifai ama hakikumfaa yeye ama haqualify. Hizo ni chuki zinazosababishwa na wivu. Unachotakiwa kuelewa ni kwamba na wewe kama utakuwa una bidii katika kazi, itakuwezesha kuonekana pia kwamba unafaa katika nafasi ya uongozi kwa namna yoyote ile katika ofisi. Kwa hiyo usijenge wivu ukajenga na chuki kwa mwenzako kwa sababu unamuona yeye amequalify au yeye ameonekana. Inawezekana hata wewe ni mchapakazi kuliko yeye, lakini yeye ameonekana kabla yako wewe. Haimaanishi kwamba kwa yeye kuonekana na kupewa nafasi haimaanishi kwamba wewe hautakuja kupata chance kama hiyo. Kwa hiyo wewe ni kuendelea kuwa na imani, kumwomba Mwenyezi Mungu na kufanya kile kilicho sahihi kitakacho kufanya uweze kufanikiwa kwa namna moja au nyingine. Kama unataka kuwa mke bora, kama unataka kuwa mtumishi ambaye utaaminiwa katika nafasi za uongozi na vitu kama hivyo, unachotakiwa ni kuendelea kuwa bora katika nafasi yako, kutekeleza majukumu yako vizuri, na mwisho wa siku tu kwa wakati ambao Mwenyezi Mungu ameupanga, na wewe utaweza kufanikiwa. Hakuna haja ya kujenga chuki, hakuna haja ya kuwa na wivu. So, nimetolea mfano tu tabia ya wivu, lakini tabia ambazo sio nzuri ziko za aina nyingi. Kwa hiyo wewe utaangalia ni tabia ipi ambayo inaniathiri kwa asilimia kubwa katika maisha yangu, na uwe mkweli na nafsi yako kwamba kwa kweli tabia hii inapaswa niachane nayo. Inawezekana una tabia ya ku overspend au kuwa na matumizi ambayo sio ya lazima. Hiyo ni tabia ambayo utatakiwa kwa namna moja au nyingine utafute njia za kuweza kuachana nayo. Kwa hiyo tabia za kuweza kuachana nazo ziko nyingi. Mungu amekubariki kipato, lakini kipato unakuwa unakitumia vibaya, bila uangalifu, bila ya kuheshimu kwamba nimepata kipato hiki nifanye mambo ya maendeleo, unatumia vibaya. Hiyo pia si tabia nzuri. Kwa hiyo tabia za kuziacha wewe mwenyewe ni kujikagua, zinategemeana na mtu mwenyewe binafsi na zinatofautiana na kati ya mtu mmoja au nyingine. Kwa hiyo ni wewe kuwa mkweli na nafsi yako na kufanya mabadiliko kama inavyopasa. Katika kuelekea mwaka 2025 pia ningeshauri kwamba mojawapo ya vitu ambavyo utatakiwa uvizingatie sana na kuvifanyia kazi ni kujipa promise ya kuhakikisha kwamba unatunza na kulinda afya yako kadiri ya uwezo wako wewe mwenyewe. Najua swala la afya huwa tunalichukulia poa, tunachukulia kwamba nitakapokuwa najisikia vibaya ndio nitaenda hospitali, nitapata matibabu na hivi, lakini nakushauri umshirikishe Mwenyezi Mungu katika swala la afya yako, kwa sababu afya yako ndio mtaji wako. Utaweza kufanya mambo mengi na kufanikiwa iwapo afya yako iko vizuri. Kwa hiyo fanya mambo ya kuhakikisha kwamba afya yako inaendelea vizuri, fanya vipimo, fanya check up, lakini pia 2025 muombe Mwenyezi Mungu katika vile vitu ambavyo utamuomba akusaidie Basi ni kuhakikisha kwamba anakusaidia kuwa na afya njema wakati wote, ili uweze kufanya mambo yako vizuri bila ya kuwa na changamoto ya aina yoyote. Jambo la mwisho ambalo nataka kulisisitiza ni kwamba kama ulikuwa hauwatunzi, hauangalii wazazi wako kwa namna yoyote ile na kwa sababu yoyote ile, naomba uanze sasa hivi kabla huu mwaka 2024 haujaisha na kabla tujaanza mwaka 2025. Kidini tunaambiwa wazazi wetu ndio pepo yetu ya hapa duniani. Kama kuna namna ambayo mlipishana kwa namna yoyote na mzazi wako, basi wewe ni mtoto tu. Jaribu kutafuta amani, jaribu kutafuta kuboresha mahusiano na kuondoa ugomvi uliopo. Au kama hamjagombana kwa namna yoyote, lakini wazazi hauwasaidii kwa jinsi yoyote ile na uwezo uko nao, jua kwamba unajitafutia kujilaani baraka ambazo Mwenyezi Mungu angeweza kukupatia, lakini kwa sababu hutunzi wazazi, huwajali wazazi, hata kwa salamu tu. Sio wazazi wote ambao wanahitaji msaada wa kifedha kutoka kwa watoto wao, lakini wengine wanahitaji upendo, wanahitaji waone kwamba walizaa watoto au walizaa mtoto na anawajali, anawapenda, anawaheshimu na yuko pale kwa ajili yao in case ikihitajika chochote. Hicho ndo wazazi wengi wanahitaji. Kwa hiyo kama wazazi wako hawakuhitaji financially, hawakuhitaji kifedha, lakini hakikisha kwamba unawapa upendo, unawaheshimu, unawajali, unawapa muda, una interact nao kwa namna moja au nyingine. Lakini kama wazazi wako pia wanakuhitaji financially, wanahitaji fedha kutoka kwako, jitahidi hata kama kipato chako ni kidogo, uhakikishe kwamba unawasaidia wazazi kila mwezi kuweza kukidhi mahitaji yao, kuweza kupata matumizi yao ambao wanahitaji. Ni jambo la muhimu sana kwa sababu wazazi kwa kweli, mimi kama mzazi, japo wanangu bado ni wadogo, lakini ninajaribu tu kufeel kwamba wao wazazi watakuwa wana feel vipi mtoto ameshakuwa mkubwa, wamehangaika kumsomesha kwa tabu, au wamehangaika kumsaidia kuanza biashara kwa tabu, lakini mwisho wa siku amepata mafanikio alafu amewasahau wazazi wake. Haya mambo sio story, yapo katika jamii yetu. Kwa hiyo jitahidi sana uwaheshimu wazazi, uwapende wazazi, kuwa karibu na wazazi. Kuna wakati wanaweza wakawa hawapo duniani, wewe ukabaki, halafu ukatamani sana kama kuna kitu ungeweza kufanya kwa ajili ya wazazi. Lakini hii ni time ambayo bado uko nayo sasa hivi. Kwa hiyo kama kuna shida yoyote, kama kuna namna ambavyo umeshindwa kutimiza wajibu wako kama mtoto kwa wazazi, jitahidi muda huu uwe ndio muda wa kukukumbusha kwamba lazima uwe karibu na wazazi, lazima usaidie wazazi, lazima uwapende wazazi, lazima utafute amani, faraja na upendo na ukaribu na wazazi kwa namna yoyote ile, kwa sababu baraka za Mwenyezi Mungu pia ziko nyingi zaidi katika yule mtoto ambaye anaheshimu na kuwapenda wazazi wake. La mwisho, mwaka 2025 usitake kushindana na watu, bali shindana na wewe mwenyewe. Yaani mashindano yako yawe ni kati ya wewe na wewe, na sio kati ya wewe na mtu fulani. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu utakaposhindana na wewe, yani mafanikio ya mtu ni namna ambavyo anabadilika yeye mwenyewe kutoka hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine ya juu zaidi, bora zaidi, nzuri zaidi. Hapo ndipo ataweza kuona kwamba anapata maendeleo na anapiga hatua za kimaendeleo katika maisha yake. Lakini sio kushindana na watu, eti fulani amenunua gari lazima na mimi ninunue gari, fulani sio amefanya hiki lazima na mimi nifanye hiki, wakati inawezekana kabisa uchumi wako haujafikia kiwango cha huyo unayetaka kushindana naye kimaisha. Lakini kushindana na mtu, mimi naona ni kitu pia cha kujidhalilisha sana, kwa sababu baraka zinakuja kila mtu kwa wakati wake. Yaani inawezekana kabisa huyo mtu unayeshindana naye unamwona ni wa maana sana kuliko wewe, lakini baada ya miaka 5 wewe ukawa umemzidi vitu vingi sana kwa namna ambavyo usingeweza hata kutarajia.
Sasa watu hatufanani, baraka zetu hatupewi kwa wakati mmoja, kila mtu na wakati wake. Kwa nini ushindane na mtu? Kwa nini ushindane na mtu? Wewe utatafuta tu kujiumiza financially, utatafuta kujiumiza kwenye nafsi yako kwa kutaka kushindana na mtu. Yeye kama amenunua gari, basi ni jambo jema, amenunua gari. Na wewe wakati utakapofika, mambo yako yatakapokuwa yamekaa sawa, utaweza kununua gari. Huna haja ya kushindana naye, yeye aendeshe la kwake. Hauna haja ya kushindana na mtu yoyote, unahitaji kushindana na wewe mwenyewe, kuwa bora kuliko ulivyokuwa jana. Kila siku uwe bora kuliko ulivyokuwa jana. Na hii ni hata kazini na sehemu nyingine mbalimbali ambazo tunaishi, tuna interact, tunafanya mambo mbalimbali. Usishindane na mtu, shindana na wewe mwenyewe. Wala usijione wewe ni duni, fulani ndio yuko beta sana kuliko wewe. Maisha ya mtu huwezi kuyajua undani wake. Mwisho ninakushukuru sana mpendwa wangu kwa kusikiliza hii video. Nimeeleza hayo kwa uchache, naamini kuna pointi ambayo utaokota ambayo itakuwa na manufaa katika maisha ya mwaka 2025. Na kwa kusema hayo, niwatakie Merry Christmas ya mapema na Happy New Year ya mapema pia. Mungu awabariki, Mungu atulinde katika wale tutakaosafiri kutoka sehemu moja au nyingine. Mungu atulinde, damu ya Yesu itufunike, tuwe salama tunapokwenda na tunaporudi, na tuweze kuendelea na majukumu yetu. Lakini pia ninawatakia mafanikio sana kwa mwaka huu uliobaki, kwa siku hizi za mwaka huu zilizobakia, lakini mafanikio pia kwa mwaka 2025. Mungu awabariki sana, asanteni sana.